Sales ni uhuru. Mtu yoyote ambaye yupo kwenye industry yoyote ambaye analipwa pesa ile ile aliyolipwa wiki iliyopita ama aliyolipwa mwezi uliopita, analipwa na mwezi huu pesa ile ile, huyo mtu ameuza nafsi yake. Tutakulipa overtime. Kulipa overtime maana yake nini? Unajua, maana yake ni kwamba unalipwa chini ya kiwango chako mwenyewe. Kama kufanya kazi yako hiyo hiyo ama industry yako hiyo hiyo, unaolipwa mshahara wako wa wiki ama wa mwezi, unakuwa offered kulipwa overtime. Maana yake ni kwamba pesa unaolipwa kawaida haitoshi, unalipwa underpaid. Yes, unaweza kufanya kazi sehemu full time, lakini kama hiyo full time yako ipo constant na unashawishiwa kwa sababu unalipwa overtime, wewe unalipwa chini ya kiwango. Na kwenye hatua yoyote ya maisha yako, ukiwa kwenye mazingira kama hayo, jitahidi kuanza kufanya mauzo kama part time mpaka pale itakapoanza kuwa full time. Commission ndo kitu pekee ambacho kitakupatia uhuru. Ukikubali kulipwa mshahara, umedharau heshima ya kazi yako, umedharau ubunifu unaouweka, umedharau dream zako zote ulizonazo. Yaani ni hivi, kufanya kazi utafanya kazi bila kujali unafanya kazi kwenye engo gani, either unapata commission ama unalipwa mshahara. Sales ni sawasawa na uhuru, kwa sababu kwenye sales hakuna guarantee, hakuna limitation, hakuna mwisho ni hapa, hakuna mwisho ni hapa. The more unauza, the more unaingiza pesa, the more unaingiza pesa, the more unauza, the more unatengeneza connection, the more unatengeneza network yako, the more unatengeneza personal brand kwenye kitu chako. Kulipwa commission baada ya kufanya sales, hiyo ndio njia pekee ya kuweza kutengeneza uhuru wako wa kwenye biashara, uhuru wako wa kipato, tofauti na salary ambayo ukilipwa mwezi huu utalipwa mwezi ujao. Kila siku unakuwa umejiuza nafsi yako.